Kwa hivyo inshallah nitampisha Lakh Ahmad atatueleza zaidi juu ya masala ya vile ulimwengu sasa unavyokwenda na athari ya rafiki mbaya ambaye huenda akupelekea mpaka katika jambo gani. Kwa hivyo inshallah tumsikilize kwa makini inshallah. Kisha nafikiri mwisho huenda tukatoa wasaa wa pengine maswali ama mtu pengine hakufahamu jambo, pia tutapendelea kusikia upande wenu inshallah. Jazakumullah khair.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza ningependa kumshukuru mzee wangu Babu Ali, sah? Naam, kwa kuweza kutukutanisha pamoja sisi vijana. Na pia ningependa kumshukuru Abu Shuraim kwa kutukaribisha hapa kama imam wa msikiti huu. Na alhamdulillah, kwanza mimi ndugu zangu ningependa kuzungumza na nyinyi kwa sababu ni vijana kama nyinyi, sah? Nimefurahishwa sana na jambo kama hili, sisi kukaa pamoja kuzungumzia masala yanayotuhusu sisi vijana. Subhanallah. Allah. Subhanallah, mimi natoka Kisauni. Nafikiria wingi wetu tunajua Kisauni. Na nilipenda miaka mingi sana sisi tuweze kukaa vijana wa Kisauni. Lau tungekuwa na vikao kama hivi, yasingetokea yale yote ambayo yanatokea kule. Subhanallah. Na kuja kwangu mimi hapa ama Lakh Ibrahim kusema nitazungumza zaidi, itakuwa ni zaidi kulinganisha sisi vijana kuchagua marafiki na zaidi kuingia katika janga la kutumia mihadarati, drugs, ambao linahusu kila kijana. Nafikiria nikisema kuhusu mihadarati kila mtu anajua mihadarati ni nini. Kutumia miraa, sah, si unajua miraa? Nafikiria kila mmoja wenu anajua miraa, na yote hayo yote ni mihadarati. Kwa hivyo nitazungumzia personal experience yangu katika mambo kama haya, environment kama hii niliyoyaona kuhusu marafiki na yote mpaka ikafikia hali vijana wamekuwa. Na mzee wangu amesema kwanzo ni kuwa huwezi fuata daktari ukauliza kuhusiana na nini, kuhusiana na dawa. Umfuate yule aliyotumia ile dawa ndio utajua hii dawa iko vipi, reaction yake ni vipi. Na alhamdulillah, kama nilivyosema, mimi nimezaliwa Kisauni na tulikuwa marafiki hivi unavyoona vijana, tumekuwa tukicheza pamoja, tunacheza boli alhamdulillah. Lakini ilifika wakati vijana kukaa pamoja, kuna kitu inaitwa peer pressure. Wangapi tushawahi kusikia hii peer pressure? Kwa kunyosha mikono labda. Peer pressure. Peer pressure uko nyuma ndugu zangu. Peer pressure mshawahi kusikia? Na kwa kifupi nikiwaelezea kuhusiana na peer pressure, labda ushawahi kusikia mtu anakwambia bana, huyu antiwa moto huyu, akaenda akapigana na mtu fulani. Antiwa moto huyu akaenda akamtukana mtu fulani. Peer pressure kwa lugha rahisi kabisa tunaweza tukasema ni kutiwa moto, yaani kudanganywa, kuambiwa bana, wewe utakuwaje mwanamume kama hujafanya kitu fulani, utakuwaje ngangari, wewe bado sop sop. Labda tumewahi kusikia maneno kama haya ndugu zangu, sio? Kwa hivyo vijana wengi sana wanaingilia mambo ya mihadarati kwa njia kama hii ya peer pressure, ili waonekane mbele ya marafiki zao ni watu wazuri. Rafiki huyu amenyoa design hii ama amevuta nini, kwa hivyo mimi pia nikifanya kama yeye nitakuwa karibu na yeye, nitaonekana star kama yeye. Na vijana wengi subhanallah wakaingilia ili jambo la mihadarati kupitia peer pressure. Kwa hivyo kama kijana, wajibu wako wewe kwanza kabisa, kama alivyosema ndugu yangu Alakh Ibrahim, ni nani unamchagua kama rafiki? Huwezi chagua anayeuza maharagwe ukafikiria atakuuzia nini, atakuuzia maua. Hiyo haiwezi tokea. Ukichagua anayeuza maharagwe atakuuzia nini? Maharagwe. Kwa hivyo unaichagua, utakapomchagua anayetumia bangi, ndugu zangu, rafiki yako awe rafiki yako, basi wewe pia utafanya nini? Njia ni hiyo hiyo, kwa sababu kila siku uko na yeye. Ukichagua yule anaye mdomo wake kila siku ni kutukana, basi wewe pia utachukua zile sifa. Ndio maana subhanallah, ukiangalia masahaba wa Rasulullah wote Mwenyezi Mungu aliwachagua wale watu. Kwa nini? Walikuwa na sifa njema, walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wakweli. Ndio maana Rasulullah akapewa masahaba aina vile, watu ambao walikuwa vile, kina Abu Bakar as-Siddiq, watu ambao hawakupigania dunia, hawakupigania mali, hawakuwa wafalme, lakini walikuwa wakweli na Mwenyezi Mungu. Walishikamana na mafundisho waliokuja nao Rasulullah. Na subhanallah, mpaka saa hii miaka 1442 tunawataja, na tukiwataja tunasema nini? Radhiallahu anhu. Subhanallah, wangapi walikuwa wafalme Walikuwa wakitajika, sasa hata tuwajui sisi, tuwasoma social studies ama history ndio unamkumbuka na majina magumu magumu. Kwa hivyo yule utakayemchagua vile utakavyotaka, ukimwona wanavuta bangi ukamchagua, basi wewe pia utachukua njia kama hiyo. Kwa hivyo subhanallah, vijana wakakaa chini, watu wakaanza kuvuta bangi pole pole, wakaanza kula miraa pole pole, na siku zote huanza na pafu ya sigara. Watu wasema si chochote, tumia tu kidogo, kuberi tu, mau tu. Hiyo siku zote watu huanza hapo. Hauwezi fika gorofa ya 10 kabla hujaanza na step ya kwanza. Siku zote utaanza na floor ya kwanza, ile ya chini kabisa, ngazi ya kwanza, ndo ili ufike kule juu. Na subhanallah, ndugu zangu walianza hivyo. Na ninavyozungumza saa hii, ninavyozungumza na nyinyi ndugu zangu, nimepoteza zaidi ya ndugu 20. Sikupoteza kwa kufa kifo cha kawaida, la, wameuliwa na polisi. Wameuliwa. Nikiwapatia kisa kimoja, nitawaambia ndugu yangu mmoja, niliwahi kukaa naye kama wiki 2 hivi. Tukakaa chini tukazungumza. Alhamdulillah, nilikuwa nikimpatia nasaha, namwambia akhui, hivi unavyofanya si sawa. Alikuwa ananiambia bana, watu wa mtaa fulani natukana na wao, wakanionyesha message. Nikamwambia ya akhi, hii njia si sawa. Nikazungumza naye na tukaachana. Wallahi after 2 weeks nasikia ameuliwa na polisi. Na subhanallah, la kushangaza ni moja kubwa. Inasemekana aliyemfanya akauliwa ni rafiki yake, sahibu yake. Alimseti kwa polisi. Kwa hivyo yule rafiki alimuona yeye ni mwandani wake, ni wa karibu kwake, kwa sababu hawakusimama kwa ajili ya dini, waliweka maslaha, waliweka mambo kama haya, mambo ya mihadarati, mambo ya pesa, mwishowe akaja akamsaliti. Na hivi ndio mwisho. Siku zote ukichagua rafiki ambaye hafai, huo ndio mwisho wake. Huwezi expect jambo zuri likatokana. Kwa hivyo subhanallah, vijana wakaendelea. Vijana sasa hii ninavyozungumza ni kuwa vijana mfano wa mtaa huu, labda mtaa wa karibu ni mtaa gani ndugu yangu hapa mwingine?
Kuze.
Kuze. Naam, tutumie Kuze. Naam. Vijana wa Kuze na mtaa huu Waislamu, labda wengine wanahusiana kwa damu, kwa mbali relationship, wameoa labda wakikutana wanapigana mapanga. Hivyo ndo hali ilifika hali kama hiyo. Lakini tunasema siku zote lazima kuna opportunity ambayo sisi lazima tuchukue kama vijana, tukae chini tufikirie. Ndio vikao kama hivi, alhamdulillah, wazee wetu na vijana sisi sote tumeweza kukaa chini tukafikiria kwa jambo kama hili. Kwa hivyo drugs kama hizi zimeweza kuharibu mujtamaa wetu, na wingi wa vijana wanaona ni jambo la kawaida. Wangapi tumeona kwenye social media, anakwenda club ama anakwenda wapi, anapiga picha miraa, anapiga picha sigara ama shisha, sio? Anatoa moshi, na wewe uko nyumbani maskini umekaa kwenye kitanda wasema natamani ningekuwa ni yule, sio? Natamani ningekuwa ni yule, mimi ningekuwa do mimi yule star. Anavaa vile, na subhanallah, hujui kuwa wewe ni kheri kwako wewe kukaa nyumbani. Hujui kuwa wewe ni bora kuliko yeye wakati kama ule. Sasa ni swali moja tu lazima tujiulize. Kama wewe una rafiki anayekupeleka klabu, una rafiki anayekuvutisha bangi, una rafiki anayekuamrisha mambo yote maasi, kumaasi Allah. Je, swali moja nataka mjiulize kwenye roho yenu na hata msinijibu mimi. Je, ule wakati mnafanya yale mnayoyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala akichukua roho yako utakwenda kumwambia jambo gani? Wewe kijana wa Kiislamu, risala ya Uislamu imekufikia, ukajua mambo yote, sala, zaka na kila kitu, nguzo tano zote, iman, ihsan, Islam unazijua. Ukifa katika hali kama ile utakwenda mwambia nini Mwenyezi Mungu? Hili ni swali lazima kila mmoja wetu sisi vijana tujiulize katika kuchagua rafiki. Je, huyu rafiki ninayemchagua atanileta karibu na dini yangu ama atanileta mbali? Ndio maana vijana wengi sana tume waste opportunity nyingi na tukaingia kwenye janga la mihadarati. Na alhamdulillah, katika kufanya kazi kwangu nilipomaliza secondary, na pia ningependa kuwahimiza nyinyi ndugu zangu muingie katika jambo la kuvolunteer. Nafikiria mmoja wa kuvolunteer, kusaidia katika community yenu. Mfano katika mtaa kama huu, mkaamua siku moja Jumamosi musafishe mtaa wenu kama vijana. Muamue siku moja musaidie wale wazee katika kuwafanyia ration, vitu vidogo vidogo tu wanafanya.
Kila wanafanya kila Jumapili
Oh, mashallah. Kwa hivyo ili kila Jumapili sah? Oh, mashallah. Kwa hivyo hiyo hii, oh, mashallah, kusafisha msikiti, mambo kama naam, volunteerism katika mujtama wetu.
msikiti, sio la wafanya.
Haya ni mambo ambayo yanatufanya sisi vijana tunakuwa busy. Kwa hivyo alhamdulillah, nilipomaliza form 4 nikaamua mimi kama kijana ili ni at least kidogo niweze kusaidia mujtama, community yangu, ndugu zangu, niweze kujaribu at least hata kama ni kidogo. Kwa hivyo Nikavolunteer katika organization ambayo ina deal na watu wanaotumia mihadarati, drugs. Ni MEWA, department ya drugs. Alhamdulillah, nikavolunteer for 8 months. 8 months I volunteered for 8 months. Na alhamdulillah yale mambo ambayo niliyaona, subhanallah, nilishtuka. Kuna visa nishakutana na watu, nimetoka form 4, imagine, nimekutana na mtu amepigwa risasi. Amepigwa risasi. Kijana ambaye nimekulia naye mtaa mmoja. Lakini shida yote ni kuwa alikuwa na marafiki kwenye grupu, mapolisi wakaja wakafyatua risasi, jamaa akapatikana, marafiki wote wakakimbia na akaja peke yake. Siku zote inaanza na rafiki, siku zote inaanza na rafiki. Kila kitu, janga lolote ukiangalia, ukiona mtu amepatikana pale fulani, utamwona na rafiki. Jambo kama hili nikaliona, nikalishuhudia mimi, nimetoka form 4. Sijawahi ku experience kama hii, kitu kama hii. Najua kuna spirit na paka kwenye kidonda na nimepatikana peke yangu off guard kama wanavyosema wao. So la kufanya utafanya nini? Ikabidi nimshughulikie mwenyewe. Nikamshughulikia, nikachukua iodine, nakumbuka chemist color red, tia tia mapamba na nini. Lakini subhanallah, la kushangaza sikuwahi kuona rafiki yake hata mmoja aliyekuja pale. Hata mmoja aliyekuja. Wote walikimbia. Tukabaki sisi ambao tukamwangalia, tukampeleka hospitali. Na hakadha, hii ndio scenario siku zote ndugu zangu. Usi expect rafiki ambao mumeweka misingi na maslaha ama kukusaidia kwa ajili ya kitu fulani, pasi na dini atakusaidia wakati wa shida. La, hiyo iondoe kwenye akili yako. Atakusaidia, lakini akija kusaidia siku nyingine atakusema. Atasema yule mwenyewe nilifanyia kitu fulani na fulani na fulani. Siku zote ni hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, katika kuchagua rafiki ni jambo muhimu sana, na hata pia mbeleni nikiendelea nikiwaelezea personal experience yangu nyinyi pia mtashangaa zaidi. Na alhamdulillah nikaweza kufanya kazi, nikaajiriwa kazi, na katika kazi yangu niliyokuwa nikifanya nikawa ni administrator katika ofisi department nyingine Kilifi Mtwapa. Nafikiria mfahamu Mtwapa nikitaja, ni Kilifi county nyingine. Na nikawa napata cases, kijana wa miaka 14, vijana wadogo kama wa miaka 10, nikiwaelezea mtashangaa, anatumia unga heroin. Labda wengine hata mjawahi kusikia unga ni nini. Mnajua bangi, mnajua ni vitu ambavyo vinatendeka. Na alhamdulillah nikiwaona nyinyi ni watu ambao mmeshikana pamoja, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri na wapatie hidayah katika jambo kama hili. Kwa hivyo kijana kama huyu nikakaa naye chini, kama huyu kijana mdogo, nikamuuliza, yani mimi mwenyewe nikashtuka, lakini siku zote tuambiwa don't judge, sio? Usijudge, lazima kuna issue hapa ndani. Kwa hivyo nikakaa naye chini nikamuuliza, yani nieleze tu shida iko wapi? Problem kubwa ni kuwa ni marafiki na wazazi kutoangalia watoto wao, na pia zaidi pia ni wale wakubwa. Kuna gap kati ya wakubwa na wale wadogo. Wale wakubwa wakaenda kivyao, wakawaacha wadogo kivyao, na hiyo ndio problem kubwa sana, yaitwa kuwa mentor, kuwa watu wazuri, vijana wazuri. Na ukiangalia subhanallah, katika masahaba wa Rasulullah wote, ukiangalia kina Mus'ab ibn Umair, kina Umar ibn al-Khattab, hawa walikuwa ni vijana miaka 20, 15. Msione walikuwa ni watu miaka 40, 50, la. Masahaba wa Rasulullah walikuwa ni vijana kama nyinyi. Ndio maana wakapeleka dini ya Uislamu mbele. Ndio maana alhamdulillah tukikaa vikao kama hivi na kuzungumza masaili ya dini yetu, masaili ya mujtamaa wetu, inatupatia nafasi sisi vijana kuendeleza jamii zetu na dini yetu mbele. Kwa hivyo vitu kama hivi vikimiss katika mujtamaa, ndio maana inapelekea vijana kama hawa kuingilia katika mambo kama haya. Kwa hivyo kuwa pamoja sisi vijana ina prevent mambo mengi sana. Kuchagua marafiki wazuri inapunguza mambo mengi sana, na inakupatia wewe kijana kuwa na mwelekeo mzuri katika maisha yako. Kwa hivyo kijana kama huyu nikazungumza naye, nilipomwita mzazi nikamuuliza, mzazi wangu, je, wajua rafiki ya huyu kijana ni nani? Akaniambia nasikia sikia yatembea na mtu fulani. Yuasikia sikia yatembea na mtu fulani. Nikamuuliza, je, huyu rafiki unaisikia sikia yatembea na yeye, unajua tabia zake? Unajua akhlaq zake ni vipi? Je, unajua tu mtoto wako labda lunch yuala kitu gani? Na nauliza hili swali kwa kila mmoja wenu ndugu zangu hapa. Je, wajua ndugu yako mdogo anakula chakula gani lunch? Unajua anatembea na mtu gani? Unajua rafiki yake ni nani? Ama sisi ni wale shauri zake, shauri zake atajua mwenyewe bana yeye na ama rafiki yako ukimuona amepotea mwezi humuoni, je, unamuulizia? Je, yuko wapi huyo? Ama shauri zao. Nitawapatia ndugu yangu Alakh Ibrahim anapenda sana, nawapatia statistics, takwimu, anapenda sana kunienjoy na hiyo.
Wanasema katika statistics ya niliyoiona siku moja nikashtuka sana, wanaodunga unga, wanaodunga sindano cost hii ilikuwa ni 2010, nafikiri sasa imeongezeka labda. Wanasema coast region, Kenya nzima ni around 18,000 wanaodunga, na subhanallah coast ni 8,000, yani kumaanisha inakaribia half ya wale wanaodunga sindano wanatoka wapi? Wanatoka coast. La, wale majority, wale wote takwimu, wale wote wanaotumia ni around 18,000. 8,000 peke yake wanatoka coast. Subhanallah, hili ni jambo la kushtua. Na yote tukiangalia fakta kubwa ni gani? Ni sisi kutelekezana. Yani huyu ni mtoto wa huyu, shauri zake. Huyu amefuatana na huyu, usifuatane shauri zake. Je, ushajua huyu si mtu mzuri? La kufanya wewe kama mtu wa community ni nini? Lazima tuje na njia ambazo tutaweza kuwaregesha ndugu zetu, sio kuwaacha na kuwaondoa. Kwa hivyo jambo kama hili la kuletana pamoja, kuchaguana marafiki wazuri ni jambo muhimu sana. Ndio maana nikaanza kwa kusema dini hii Rasulullah alichaguliwa watu masahaba ambao walikuwa ni bora wa watu wakati ule. Lau angechaguliwa watu wengine, labda subhanallah, labda hata ingekuwa ni mambo mengine, ni fitna na vitu, lakini subhanallah alichaguliwa watu wa kisawasawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wewe maisha yako uyapeleke kwa ajili ya fikra ya mtu fulani? Kwa nini mtu akwambie mtu fulani bana kupigia simu bana, leo twenda kunyaka saa 1, wewe watoka, yani kunyaka enda kuchukua miraa, ndio utumia njia hiyo, yani enda kuchukua miraa saa 1, wewe utakataa kumsikiza babako, utakataa kumsikiza mamako, utakataa kusikiza watu wote wa family ili umsikize rafiki yako. Wewe wajua dhambi ngapi kwanza kabla hujafika kuchukua hiyo miraa, dhambi ngapi kwanza umezipata mpaka kufikia kule? Umemaasi babako, umemaasi mamako, ukafanya yote hayo, alafu ukifika kule sasa uende ukaanze kufanya mambo mengine. Subhanallah. Kwa hivyo ndugu yangu, nasaha ya kwanza ningependa kuwapatia pia ni kwanza tusikubali kupelekwa na fikra za watu wengine. Tuangalie, je, huyu rafiki akinipatia advice ama akitaka ili jambo kwanza mimi nilifanye, je, litanipelekea pazuri ama litanipelekea pabaya? Hiyo ni la kwanza, lazima tuangalie. Na subhanallah, katika kuendelea katika kazi yangu nikaja nikapata vijana wengi sana, na nimesema walikuwa nimefurahishwa na nyinyi, lakini vijana kama hawa walikuwa ni wa dini nyingine, walikuwa wakikaa pamoja, wananasihiana, wanapeana nasaha kuhusiana na mambo kama haya, wanaelezeana. Kwa hivyo roho yangu mimi nikatamani, wallahi subhanallah, lau ndugu zangu pia watakaa pamoja, na alhamdulillah nimeweza kuona jambo kama hili. Kwa hivyo hii ni manufaa katika mujtamaa wetu. Na ndugu zangu, siku zote katika kuchagua marafiki, kama nilivyosema awali, kuna marafiki wa aina nyingi. Najua kuna wengine wanasema kuna wabaya na kuna wazuri. Naam, kuna wale wabaya kabisa na kuna wale wazuri, alhamdulillah. Lakini hawa wabaya sasa, tukishawajua huyu rafiki ni mbaya, je, wajibu wako wewe kama kijana ni kitu gani? Labda ningependa kupose question, naona sipendi kuzungumza sana, labda kwa ndugu zangu ambaye anaweza kuchangia katika jambo kama hili. Je, ushajua huyu rafiki hayuko sawa? Wajibu wako wewe kama kijana ambao uko sawa, alhamdulillah, umeshikana na sala, saum na mambo yote, wajibu wako ni gani? Yoyote ambaye angependa kuchangia, ama Lakh Ibrahim pia
Tusikize wao.
tuwasikize. Ushajua huyu rafiki ni mbaya. Tumezungumzia rafiki mzuri, kuchagua rafiki mzuri, alhamdulillah. Nikazungumzia kuhusiana na mambo ya kuingilia mambo ya drugs na yote, alhamdulillah. Je, tushajua huyu rafiki ni mbaya? Je, tuachane na yeye ama kuna njia gani tunaweza tukafanya hapo kuepukana naye? La, tumsikie kila mtu, hakuna mtu ambaye yuko wrong, sio? Naam, alakh, kumpatia nasaha ndio. Naam akhui, kumpatia nasaha. Okay. Kuna mwingine ndugu yangu ambaye hakuna mtu ambaye yuko wrong, sote ni vijana, sio? Tuko open, hakuna mtu ambaye yuko wrong. Naam, amesema kwanza kabisa kuhusu kuepuka. Na subhanallah, dini yetu sisi ya Uislamu ni tumechaguliwa kuwa ni umma bora. Kwa sababu nini? Labda mtu anipatie. Naam,
Kukatazana mabaya na kuamrishana mema.
sah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi munkar. Naam, kwa hivyo sisi ni umma bora, tumesifiwa.
Kwa ajili ya jambo zima ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hivyo ukimuona kijana usimwepuke direct. Nasaha ni kitu muhimu sana. Hata tukiangalia kwa wazazi, Luqman alayhi salam alimpatia nasaha kijana wake kwa mambo kadhaa, na kijana wake alikuwa si mtu labda kufanya maasi na, lakini ni nasaha, kupeana nasaha. Na ndugu yetu akazungumza kule mwisho akasema kupeana nasaha. Wallahi kuna vijana wengine unaweza peana nasaha, lakini jamaa akakwambia bana usilete zako bana. Unilishi univishi, don't judge me. Mwingine anasema don't judge me, umemfuata akwambia wewe wajiona ustadhi umeanza kuswali juzi na jana. Wengine usema hivyo. Kwa hivyo ukiona kijana kama huyo, kuna njia nyingi za kuweza kumuelezea. Njia moja ambayo mimi nilipendelea sana ni siku zote huwa kuna mtu ambaye haruki kwake, sio tusema sisi haruki kwake, aidha ni mamake, aidha ni mzazi wake, sio mzee wa mtaa. Ni nasaha, kumpatia nasaha. Kuna wazee wetu Babu Ali, kuna Abu Shuraim, lazima tuwe pamoja. Ndio maana nikasema tukiwa pamoja vitu kama hivi tutaweza kuviondoa. Kwa hivyo ukiona wewe huwezi, na saa nyingine unaweza kaa ukamwona do sije naye pia akaniletea shida nyingine, akaniletea balaa. Kwa sababu kuna kisa subhanallah nimekikumbuka sahihi, kili happen Saudia. Niliwahi kumsikia Sheikh mmoja akikielezea, anasema kuna kijana alikuwa na marafiki zake. Marafiki walikuwa wakiingia wakifanya munkarat, wakinwa tembo, wakifanya zote unazofikiria kwenye akili yako walikuwa wanafanya. Na subhanallah akaja akarudi nyuma, akaamua arudi nyuma, akaanza kuswali, akaanza kurudi na dini yake. Basi akienda kuwapatia nasaha wale wenzake walikuwa wakimwambia hivyo, ya akhi wewe uko ustadhi siku hizi, juzi na jana wewe ushaanza kutuambia sisi hatufai. Wewe mwenyewe sisi tukushinda umri miaka mingapi? Wewe nani sisi mimi na sisi na wewe nani anzaliwa mbele? Nani ambaye unajua mwanzo? Kwa hivyo maneno kama haya ya kashfa. Akaanza kumuelezea. Basi yule kijana akaona wacha nijitenge na wao. Basi wale vijana subhanallah, anaangalia shida ya marafiki wabaya, wakaamua siku moja wakaamua watoke out kama tunavyotoka out wengi wetu, wakaamua watoke out. Main agenda ni kumregesha yule kijana katika munkar. Subhanallah. Wakamfuata, wakamwambia ya akhi, tumeamua tuta plan road trip kwenda sehemu fulani. Kwa hivyo tungependa tuwe na mtu ambaye atatupatia nasaha katika kutukumbusha kuswali, katika tukifanya maasi atukumbushe katika hii safari yetu. Basi yule kijana akaona alhamdulillah, marafiki wenzangu wamekubali jambo kama hili. Kwa hivyo wakachukuana wakaenda hiyo road trip. Kumbe asilolijua ni kuwa walikuwa wamekodisha room ili wamtie hapo ndani wafanye munkarati wote. Subhanallah. Na yule kijana maskini ilipofika usiku akaingia. Alipoingia kwenye ile sehemu, sheitani akamgubika, yani akamvika, akamkumbusha ile past yake yote, na ndio ikawa blanda yake kurudi katika sehemu kama ile. Akaanza kunua tembo na mambo yote. Ikifika usubuhi, wakimwamsha yule kijana amekufa, amefariki. Yule aliyokuwa yote amejenga, wakamwangushia nyumba yake yote a'mal kwa ajili ya kitu kimoja tu, kufuata marafiki, wakamtia kwenye shida. Na hii ndio saa nyingine mkiona rafiki huwezani na yeye, ukiona huyu ni too much, epuka, jaribu njia nyingine mbadala. Kuna mashekhe wetu, kuna mashekhe ambao wanaweza zungumza na wao. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiwaache. Kunao njia ya kuepuka. Ukiona ni too much, unaepuka, unampatia mtu mwingine ambao ana uwezo zaidi yako. Na nafikiria wakati umeenda, ningependa kumalizia na kisa kimoja kabla sijaregesha kwa mzee wangu Babu Ali. Katika hichi kisa, wallahi subhanallah, Akhi Ibrahim, sijawahi kumuelezea mtu yoyote, ni mara ya kwanza na nakizungumza sababu tuko pamoja, sijawahi kukaa hivi na ndugu zangu hivi. Hichi kisa kili happen, tulikuwa Zanzibar, tuliwahi kwenda vacation na tulikwenda na ndugu zangu na rafiki zangu, tuliwahi kwenda Zanzibar. Basi tulipofika ilikuwa ni New Year, na subhanallah, maisha yangu yote nilikuwa sijawahi kusherehekea jambo kama hili. Bas alikuja ndugu yangu, tukasema vijana tuneni tukasherekeni. Bas tumekaa, mara ghafla ndugu yetu mmoja akatuambia tumeplan tutakwenda sehemu fulani mbali kabisa, huko ndo watu wanakwenda kusherekea jambo kama hili. Bas tukaamua sawa, tunakwenda. Unajua bendera hufuata upepo wakati huo. Nikakaa chini, mara ghafla ndugu yetu mmoja akashikwa na tumbo, yani tumbo linamuuma. Akaniambia Ahmad, ya tukae hapa hapa, mimi tumbo limeniharibikia. Yule mwingine akang'ang'ana kabisa kwenda kule. Akaniambia Ahmed twende bana. Nikamwambia la, huyu madamu ameamua hivyo. Nikasema alhamdulillah, pia salama, pia ile fujo fujo.
Basi yule mwenzetu akaenda, si tukakaa tukalala. Usubuhi tukainuka, nikampigia simu, akhui, vipi hali yako mzima? Namuona kijana analia kweli. Namwambia ya akhi, sikuelewi nini mbaya. Ananiambia Ahmad, ya akhi, mmoja wa marafiki zetu ambao tulikuja naye hapa, tumekwenda naye kukesha kupokea mwaka mpya, katika kurudi kwao wakapata accident, amefariki. Na la kushangaza zaidi ni kuwa ile gari ambayo ilikuwa tuende nayo ndio ilikuwa sisi turudi nayo. Kwa hivyo swala nilijiuliza mimi, je, mimi Ahmad ningekuwa wakati kama ule nikaenda kurudi, je, ningekuwa katika ile gari, Mwenyezi Mungu akanichukua roho yangu, ningeenda muombea nini Mola wangu? Kwa sababu pale mambo yote subhanallah ambayo yalikuwa kihappen kule ni munkar, ni mambo yalikuwa hayafai. Kwa hivyo yule kijana alikufa hivi hivi, na wakaja wakatuelezea ni kijana mzuri, alikuwa akifunga akisali, lakini yote amekwenda vipi? Subhanallah, kwa sababu ya marafiki wamechukuana tena. Subhanallah, walikuwa wametoka mji mbali wa Tanzania wakaja paka Zanzibar, marafiki wote pamoja, wakaenda, wakirudi wakapata accident moja tu wakafariki, na huyo aliyofariki ndio alikuwa mbora wao. Subhanallah. Kwa hivyo nasaha kwangu, kwa ndugu yangu Alakh Ibrahim na mzee wangu na nyote hapa ni kuwa tuchague rafiki tukiangalia masaili ya dini. Tuchague rafiki tuangalie atatupeleka wapi, atatukaribisha kwa Mwenyezi Mungu ama atatupeleka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yangu ni hayo.
Kuna jambo muhimu nimelikumbuka nikaonelea ni muhimu kadhalika nitaje katika kikao kama hiki, na naomba munisikilize kwa makini sana.